Mtazamaji Nakivona Media, karibu kwenye Sports News. Mimi Nixon Mwageni, mwenzangu Mchome hapa, lakini pia nyuma kamera amesimama Clay. Mambo mazuri kwelikweli yanakujia hapa Nakivona Media. Mchome, Ahmed Ally amezungumza kauli, amesema kwamba msitujaze ujinga, Msitupime ujinga.
Msitupime.
Kauli ambayo bila shaka mtu yote anaweza akaikuta ikawa nzito, akipima mwenzani ikawa nzito kwelikweli. Lakini pia amesema kwamba goli kama ni goli weka goli, offside weka offside, penalty weka penalty. Hii kauli kuna namna ambavyo umeisikia na umeifuatilia kwa ukubwa kweli, inaleta picha gani hasa kwenye dabi ya kesho, lakini pia inaongeza pressure gani kwa marefari ambao kesho watachezesha mchezo huu?
Yes, Nixon, kwa ufuatiliaji wangu wa ligi kuu, Simba kidogo anajaribu kuonyesha userious na wao uhitaji au kuonyesha ule giant ambao wako nao katika soka la Tanzania. Nitakukumbusha dabi ambazo Simba amepoteza kwa kiasi kikubwa. Zipo mechi ambazo pengine kama si sare basi hata Simba wangepata matokeo chanya katika michezo hiyo. Utakumbuka mechi ya Kayoko, namna ambavyo Simba alidhulumiwa matokeo. Mchezo wa Zanzibar, namna ambavyo Simba alishindwa kupata pia matokeo kwa goli ambalo lilizungumzwa ni offside, lakini lilikuwa ni goli la Selemani na mechi zingine mfano wa hizo. Lakini pia nitakupa mfano mdogo pia wa Young Africans, namna ambavyo wanakuwa serious kwenye mambo yao. Ni wao ambao walikaa kidete wakazungumza, baadhi ya viongozi wakiondoka wao ndo watakuwa tayari kucheza michezo, lakini ndo wao wao walisema kwamba kama kuna mwanaume yoyote anaweza kukata pointi kipindi cha sakata la dabi, akate pointi alafu aone. Hizi ni kauli ambazo zinaonyesha ukubwa wa mtu alionao, yani kwamba kama una uwezo wa kufanya fanya, then na sisi tutafanya chetu kukuonyesha kipi tunaweza kukifanya. Ndicho ambacho Ahmed Ally amejaribu kukionyesha kwamba na wao wanajaribu kuonyesha ukubwa ambao wapo nao. Lakini kwa upande mwingine ni kauli ambazo zinatengeneza pressure. Tulizungumza referee atatokea visiwani Zanzibar, Sambade Msomali, na ni referee ambaye visiwani sidhani kama kuna mechi yenye pressure kubwa ambayo ina uzani wa dabi ya Kariakoo, na yeye ndo atakuwa sehemu ya huo mchezo. Nadhani kuanzia sasa dua zake, kichwa chake kinaiwaza mechi hii zaidi ya kitu kingine ambavyo vinamsibu katika maisha yake. Ni mechi ambayo huenda inabadilisha maisha ya mtu moja kwa moja mara baada ya mechi hii kumalizika. Wapo ambao wanapoteza ajira zao, wapo ambao wanapoteza maisha, yaani kuna vitu vingi watu wanavipoteza kupitia mechi hii. So ni pressure kwelikweli inaitengeneza mbele yake, lakini pengine wanahitaji haki, na ndio maana mwisho akasema kama ni goli weka goli, lakini kama ni offside weka offside. Hii inaonyesha kama hawaridhishwi na vingi ambavyo vinaendelea, ambavyo kwa wao wanahisi vinawaumiza, lakini wanatamani haki itendeke kutokana na maandalizi ambayo kila mtu ameyafanya kuelekea mechi hiyo. So ni pressure imetengenezwa, sijajua nini amekiwaza, lakini nadhani hata wao pia wanatamani haki itokee, waone kwamba wamepoteza mchezo, lakini wamepoteza kwa haki, lakini wameshinda mchezo, wameshinda kwa haki. Ndipo ambapo yeye ametoa kauli hii. Lakini kwangu mimi ni kauli ambazo hazina afya kwenye soka letu. Tusitengeneze hayo mazingira ya kuwatengenezea pressure baadhi ya makocha waamuzi kuelekea hii michezo. Kila mmoja akafanya kazi yake, kwa sababu naamini hata yeye Msomali anatamani kufanya jambo katika dabi hii, na yeye azungumzwe kama ni mwamuzi ambaye alifanya jambo kubwa kwenye, kama ambavyo Nasoro Mwinchui kazi kubwa aliyoifanya ambayo aliangushwa tu na bendera wake. So natamani kuona hicho, wasitengeneze pressure ambayo itakuja kutengeneza hali ya uoga kwa waamuzi. Waache wakaifanye kazi yao, then sisi tuje tuone tu matokeo ambayo yatakwenda kutokea katika mchezo huu.
Si mara ya kwanza Ahmed Ally kuongea kauli tata ambazo wengi wanakuwa na tafsiri, kila mtu ana tafsiri yake.
Ndio.
Unadhani hizi mechi za dabi hizi zinampaga pressure kubwa Ahmed Ally kushinda kuhimili vitu vile ambavyo vinaweza tukasema kwamba inatakiwa akae navyo tu au akazungumze kwenye vyumba pamoja na viongozi wake kuzungumza kwamba namna gani ambavyo watakwenda kuitengeneza mechi kwa nzuri.
Ya, hata yeye anatamani, unajua licha ya usemaji, lakini pia kuna hali ya ushabiki, na ndio maana kuna muda kama kiongozi unapaswa kuzuia zaidi mapenzi, alafu professionalism ikae pale. Anatamani naye kufunga ama kushinda mbele ya mpinzani, jambo ambalo yeye akiwepo pale kwa muda mrefu halijatokea. Anatamani naye atambe, anatamani naye siku moja aone ladha ya kushinda
kushinda mbele ya Yanga.
Mbele ya Yanga. Then kama mechi hii unashinda mbele ya Yanga, Ambapo hukushinda muda mrefu, lakini kwa wakati huo huo unashinda mbele ya Yanga then unapata ubingwa.
Yes.
Unaona, ni mechi ambayo itakuwa ina ladha ya tofauti, na ndio maana unamuona anafanya hivi ambavyo anavifanya. Si kauli nzuri kwa namna ambavyo tunaizungumza, lakini naamini naye anatamani kitu kitokee mbele yake.
Asante bwana Mchome.
Asante sana Nixon.
Naam, huyo ni Mchome akizungumzia kuhusiana na kauli tata ambayo amezungumza msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ali. Wewe kwa upande wako kauli hiyo imekugusa kwa namna gani au una maoni gani kuhusiana na kauli hiyo? Basi usahau comments hapo kwenye page yetu ya Nakivona Sports hapo kwenye YouTube, lakini pia usisahau kutembelea kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter tukifahamika kama Nakivona_media. Asante na kwaheri.